Wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo au CHADEMA wamesema wanakuja kutuongezea nguvu ili tuweze kuibeba Lindi mabegani na tuweze kuisimamia Lindi yetu. Hivyo tunapokea wanachama kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo hivi sasa.
Mwenyezi Mungu akasema hili haliwezekani, ngoja nirudishe wenye haki wakae huku, wenye dhuluma waendelee kudhulumu wenzi wao. Kwani CCM sisi inatusaidia nini? CCM si inatufaa, inatunyanyasa.
Kwa ajira za uhakika na kipato kilicho bora, elimu bora, matibabu kwa wote. Mwenzenu mimi nina ujumbe, sikilizeni watu wote niwaambie. ACT chama changu na ninakipenda sana, kinatetea taifa letu, kuweka haki na usawa.
Hawa kwa mapenzi makubwa na kwa sababu ya muda, naomba sasa hivi nimwite makamu mwenyekiti Mheshimiwa Isihaka Rashid Mchinjita ili aweze kuja kupokea hawa wageni wake, na nyinyi wanachama wekeni pochi zenu sawasawa ili muweze kuwatunza baada ya mapokezi makubwa. Si mnamjua Lipalapi? Lipalapi mnamjua mumjui? Lipalapi mnamjua mumjui? Mheshimiwa makamu mwenyekiti, tunaomba DJ piga kwa mwimbo ili iweze kuwapokea makamu mwenyekiti, usimame ili uweze kuja kuwapokea tafadhali. Harakisha. Mikono juu, mikono juu. Twende mikono juu.
ACT Wazalendo, shwari sio shwari? Asanteni. Kwa sababu ya muda, ndugu zangu, wakati tunaipigania mkoa wetu na tunalipigania jimbo letu, ndugu zetu ambao ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo au CHADEMA wamesema wanakuja kutuongezea nguvu ili tuweze kuibeba Lindi mabegani na tuweze kuisimamia Lindi yetu. Hivyo tunapokea wanachama kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo hivi sasa. Naomba tuweze kuwaita mmoja mmoja na tuweze kuwapokea na kuwakabidhi kadi zao. Tunaanza na ambaye alikuwa mwenyekiti wa mkoa ambaye ni mama yangu Zainabu Lipalapi. Karibu sana. Sasa naomba nimuite mtu mwingine, naye sio mwingine bali ambaye alikuwa ni katibu wa jimbo, kaka yangu wa wilaya, katibu wa wilaya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kaka yangu Logoshora. Karibu sana.
Ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa hamasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kaka yangu maarufu mwana Yanga mwenzangu Mandoyo. Sasa pia naomba nimuite ambaye ni mwenyekiti wa vijana wa wilaya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, naye anajiunga nasi leo, anaitwa Saidi. Karibu sana Jonathan. Sasa naomba pia nimuite mwenyekiti wa wazee wa wilaya wa CHADEMA, mzee wangu Bakari, nayo karibu pia. Naomba pia nimuite dada yangu Darini Asmani, naye anarudisha ikadi leo pia. Lakini pia naomba kuna baadhi ambao pia wanajiunga inasi lakini wana udhuru, pia nitawatambua kwa kutaja majina yao. Baada ya hapo wale wengine waliobakia tutasoma kwa sababu ya muda na makamu mwenyekiti anahitaji kuhutubia. Kuna Doa Omari ambaye alikuwa mgombea udiwani lakini pia ni mwenyekiti wa vijana wa wilaya wa CHADEMA, naye amejiunga nasi, naye pia anajiunga nasi. Lakini pia kuna Mohamed Lumani almaarufu Nguru, naye pia amejiunga nasi leo. Sasa naomba niwasome wale wanachadema wote 31 ambao wanakuja kujiunga nasi leo na ambao wanajiunga nasi leo na wataleta kadi zao hapa juu. Nikianza dada yangu Fatuma Mtipa, karibu sana. Darini, dada Darini Shehe, Darini Shehe. Yes. Omari Asha Swalehe, Asha Swalehe, Omari Katoto, Hawa Hamisi, karibu sana. Ziada Amadi, Ziada Amadi, Na Kulemba. Adija Milanzi jiandae, akifuatiwa na Somoe Maulidi. Wema Hamisi. Salma Muya. Salma Muya. Mwanahamisi Saidi akifuatiwa na Jazmu Muhammedi. Hamisi Mwitara ajiandae. Zainabu Fikiri.
Taifa la wote, asante. Niombe aliyokuwa mwenyekiti mwenzangu wa mkoa wa Lindi, wakati na mimi ni mwenyekiti, yeye akiwa mwenyekiti wa Chadema, dada yangu uje hapa mbele, angalau tupate tu picha pamoja. Karibu. Lipalapi.
Umasikini wetu sio bahati mbaya, wanatuchezea rafu, wanatufanya
Asante sana. Sasa nashukuru, nilikuwa nataka nimwite kwa heshima, japo ameniambia kwa niaba yao yeye ametaka Rwegoshora ndo aje azungumze hapa kwa dakika 3. Kwa hiyo nikuombe Rwegoshora upate dakika 3 za kuzungumza. Baada ya hapo mimi nitaendelea na hotuba yangu kwa niaba ya wale wote ambao wametoka Chadema na wametuunga mkono leo. Karibu sana.
Mwenyekiti, samahani, unatakiwa kunifundisha. ACT Wazalendo. Nataka kofia tena nikunje kidogo. Basi nikunje tu kidogo. Jamani, kwanza naona mmecheka kidogo. Unapotoka nyumbani unaangalia kwenye kioo leo unavaa nini? Umenielewa? Na mpango wako, kama unataka kuvaa suruali iliyobana ni mpango wako. Kama unataka kuvaa kanzu mpango wako. Sababu mwenyekiti anataka kunivua kofia. Ila mimi namsamehe kwa sababu hajui utaratibu wangu. Habari za jioni jamani. Mimi ni mgeni sana katika kusalimiana kwa tasnia hii ya ACT. Naomba mnisamehe. Lakini sio mgeni wa Lindi. Na wala si mgeni wa madhila ya Chama cha Mapinduzi. Ni kweli si kweli? Kwani CCM sisi inatusaidia nini? CCM si inatufaa, inatunyanyasa. Naimba dakika moja. Tuna akili timamu, tuna akili timamu, tuna akili timamu, CCM tukafanye nini? Imba basi. Timamu, tuna akili timamu, CCM tukafanye nini? Tumalizie hapo. Jamani, kwa majina naitwa Musa Abraham Jimkoni Rwegoshora.
Ni mkazi kwenye kata ya Matopeni. Nimekuja hapa kusema kwa niaba, tuko watu 37 tuliokuja hapa leo, lakini kwa sababu ya haraka ya mwenyekiti, wakati nafanya naye mawasiliano jana, nikamwambia mimi na timu yangu naomba utupe wiki moja. Akasema yeye ana haraka, lazima atupokee. Tulianza harakati hizi saa 12:30 kama hii tena, saa hizi bado, jana jioni. Hii robo ya mvua mnayoiona hii, 12 jioni jana. Tumekuja kuhitimisha dakika hizi, bado kazi ipo. Nasema kwa niaba hao wote niliofuatana nao wameridhia kwa moyo mkunjufu kuja kujiunga na chama cha ACT kwa ajili ya ukombozi wa jimbo la Lindi. Na wala haya hayakuja kwa ghafla. Haya hayakuja kwa ghafla, ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameingilia kati dhuluma hii. Wakati tunazunguka huku na huko, tunasimiana wenyewe kwa wenyewe, wana mapambano ndani ya manispaa hii. Kuna wajanja wachache madalali wa siasa wa mikaa wanataka kutumaliza. Wakati tunaendelea kudhoofika na madalali wa siasa, huku CCM wametudhoofisha toka tulikotokea. Mwenyezi Mungu akasema hili haliwezekani, ngoja nirudishe wenye haki wakae huku, wenye dhuluma waendelee kudhulumu wenzi wao. Kwa sababu akili sawa sawa mnayo, mtajua wenye dhuluma wana nani na wenye kupenda haki wako upande gani. Sijui mnanielewa? Kama mnielewa mniulize, nitarudia tena. ACT jamani, nimepewa dakika 3, nyinyi mnaona zimeisha hizi? Tutakula muda wa mwenyekiti. Asanteni kwa kunisikia.
ACT chama langu na ninalipenda sana.
Taifa la wote,
Maslahi ya wote.
ACT Wazalendo.
Tunaingia ingia,